Unakula hela yangu afu nafika geto wanipandishia majini.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salamu, mnataka nini? Hayupo kwake.
Tunataka aende kwenye kaburi la mama yake sasa hivi.
Huyo hatoki. Azagamwae na mambo aliyomleta akimaliza kazagamue mambo yenu. Tena msinichanganye kabisa. Kala hela zangu mara nne. Mara sijui kijijini kwao kuna mtoto wa shangazi yao kameza kisima. Mara sijui yuko Bilidi. Kwenye kwa mwezi kaingia mara mbili. Mpaka kama mara ya mwisho alala na kibwengo. Kafika hapa kwangu leo kapandisha majini. Leo ndo mtajua chumvi ni dawa ya mboga ukifukuzia wachawi. Ngoja. Naita shehe. Ukishindwa kutoka wauni tunatumia hivyo hivyo. Kwani jini hana hisia? Kwenye show mbona utatuliza mihemko? Kama bouncer Trump tu akijichokonoa jina alembua we nani?
Halo?
Ah, halo.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salamu shehe, uko wapi?
Mimi nipo nyumbani sasa hivi hapa najiandaa kutoka.
Ah, nyumbani kwangu kuna kimeo hapa. Kuna mtu kasaini mkataba na maruani. Sasa inatakiwa uje tuvunje huo mkataba.
Yani kuna mtu kapandisha majini.
Sasa huyu hajapandisha kashusha. Yaani nakashusha muda mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje hapa unisaidie kidogo kufukuza hizi roho chafu ili tuendelee na mambo mengine.
Sasa kwa leo kwa kweli sidhani, ila inshallah kesho nita au nikutumie kijana.
Wewe ndo naye kuamini.
Kwa leo hapana, kwa kweli. Naenda kwenye kutoa huduma sehemu mara moja.
Kwa hiyo haiwezekani.
Ndiyo.
Sawa, kaendeleze huduma.
Lakini pia kama.
Kama nini kuhusu nini? Kijana wake mwenyewe anayesema nitumie hapa hajui namkutaga wapi. Yeye mwenyewe jini tosha. Alafu nimkutanishe na jini mwenye jini ndani. Ngoja nikaongee na jini mara ya mwisho, akishindwa kunielewa na hapa ataondokea tendoni. Unaitwa nani?
Maimuna. Maimuna.
Maimuna mama, nisikilize. Huyo kiti wako simwachii sana, hapo najiumiza kichwa tu. You come in long day and long time. Huyo haachiwi hata kwa msamaha wa rais. Penzi limekula Krismasi mbili, ila kiwakilishi cha mahusiano mpaka sasa hivi hajakionesha. Tumependa tuzungushe viuno mtaani, mimi motivation speaker. Kila nikimpigia simu yupo sikuni. Siku gani za kuvunjika kwa mwezi mara mbili. Ha, kama alipata ajali tendoni wakamtoboa pipe ya hezi. Mbona kuomba hela haingii bilidi? Na sijaita kumsikia siku moja apiga simu, bebe niko bilidi sitaki hela. Na anavyopenda kuomba hela kuliko kusali. Kwa mawazo yako hata kama neema Maimuna, hela ninazompa mimi ni dadangu huyo. Na nawekeza nini kwenye mwili wake? Yaani nampa hela zangu kumbe aenda kuwekeza udangaji wake. Anapangisha maeneo anasahau wapangaji wa mikoani. Sasa leo Maimuna utanisamehe kwa kweli. Ukishinda kuondoka sasa hivi nitakunyofoa kwa kutumia vibration ya kiuno changu. Ni moto, moto, moto. Ah, kumbe ulikuwa unanijaribu eh? Unanijaribu mimi sabuni. Ulijua nitasarenda, ni sarenda nimekutumia na ulijopandishia majini kwangu. Hebu njoo tufanye niondoke. Usinipaukie. Nitaka kushangaa shape imepinda shape kama ndoano, jini akai wapi? Na leo ndo tutafanya kijeshi. Leo ndo utajua maana halisi ya kusukumiwa shida. Hebu fungua bandari meli yaja. Leo nataka nile chakula expensive, ni post baba mkwe aone. Haiwezekani akamuozeshe kwenye mchumba mwenye gari.
Acha kufuta meza, akasikiliza wateja. Bosi akija hapa ikuta wateja hajasikilizwa, mnamjua.
Any waiter please, I need a huduma. Tena nianze kurekodi lini wakati naagiza Kiingereza baba mkwe asikia sija akajua mimi kinyumbwi. Ehe, camera set. Okay. Okay. Any waiter please, I need the service.
Karibu kaka.
Okay, thank you. See. Do you have anything?
Kuna kitu kizito.
Why you are shanga? Unashangaa nini?
Ulichoongea sijaelewa.
Kumbe na wewe hujasoma. Mimi tatizo langu kila mtu nayemuona namuona msomi mwenzangu. Nimeuliza una nini kilichoiva? I'm not feeling well. Na unijibu vizuri sijui kanaribia recording. There is makange, anything like that?
Makange hatuna.
Kisinia.
Kisinia peke yako? Hatunaga visinia.
Mna chakula gani cha bei kubwa?
Kipo 3500.
Ni nini?
Ni chakula na samaki mzima.
Mnapata faida kweli? Samaki 3500 mzima. Huyo ni samaki au daga mchele wamewekewa amila. Kwa hiyo hata kuku hamna.
Ndiyo.
Sasa mnafanya nini chini ya gorofa? Mmeenda kuchukua frame ya kwanza, bango kubwa mmechora paka kuku. Si mngeka midagaa yenu. Samaki mzima 3500 ni wa mbao. Nyendo kwa nyendo mnafanya wafanya biashara wenzenu kwenye ile gorofa waonekane mazompwa.
Zamani brother, MJ nikaendelee na kazi. Kuna nini brother?
Mnafanya nini gorofani? Hamna hata wali kuku, mna misamaki na minyama. Ni mimi ni Mmasai.
Ah, hapana, so hivyo brother, mgawa wetu ni mpya. Ndio maana tumeanza na vitu baadhi.
Mlianza na mtaji wa 500,000. Sasa simgeuzia nje. Yaani frame 1,000,000. Nyie mtaji wa 500,000, nyie ndo mkifilisika mnakuwa majambazi.
Jamani, humu kuna nini? We mzee, unafanya nini hapa?
Eti mzee nalima tumbaku hapa. Wewe umekuja ghafla kama jasho la pua. Eti unafanya nini hapa? Nikuulize wewe body display ya ghetto, kijana yote mwenye kwapa ajipulizia tu. Awe na wigi kwenye kwapa. Awe na unga mweupe kwa pani kama kapaka unga wa ngano. Ajipulizia tu. Unanivamia, unataka nini? Why between my recording you are passing around?
Because you are making trouble in my restaurant. Wewe tumeachana. Nishapata mchumba, wewe katafute vikongo wenzio huko. Kwanza msimuuzie chochote kile, atoke humu ndani.
Kwani nilikuwa nataka kununua? Eti restaurant haina hata filigisi. Hiyo restaurant nje futa. Wewe ni mama lishe mwenye hela, wasijua restaurant wewe. Hata makange una makange aliyopo ni makange ukahaba wako tu. Eti kikongwe nachekea jino moja. Huo mchumba ulioupata utajua wewe ni wa masa au wa choo cha nje. Wewe ndo sababu ya mimi kuja kula hapa chakula chenye bei. Baba yako na kitambi chake kama kameza baluni kaenda kuozesha kwa mwenye gari. Ndio maana na makalio makubwa kuzidi mke wake. Hizo ni laana za mabwana zako. Mnawalia hela alafu mwishoni mnaenda kuozesha kwa mwenye nyingi. Baba yako ndo dalali wako. Eti wewe ndio si mtu mzima yule, ila utu uzima wake anatumia vibaya. Atekwe mseme majambazi wameongezeka, kumbe wengine tuna ni hasira tu. Ndo maana pale pameandikwa la H, kumbe kirefu chake ndo Rahma. Haya, huyo bwana yako ndo jina lake nani? Kirefu cha H, hang'ombe au hanguruwe? Mwanamke baadaye ujisiri kwa mtu aliyekusoma tabia, ukaniacha napiga tu miao na kuna kidevu. Nilitaka nikitoka hapa nimtumie baba yako niambie nimekula vizuri, lakini wako umepita katikati. Namtumia full movie ili aone mwanae siku leo nimekutana balaa gani. Usije ukaenda kujiua huko, hajui sababu. Nimeenda Temeke, wauni wote wa picha yako. Na wewe naona kama mwenge. Kumbe unaendaga kutembezea wauni kwenye mageto ya mbali. Wewe ndio spray yao, spray ya wauni watemeke wote wananuka tu rahma. Tena ngoja ni save leo babako atafurahi.
Kilanga is typing.
Boss, why between his way you are passing around?
Yaani leo kati ya wewe au baba yako mmoja atakiwa mwangalie mwenzake. Kimbia kwenu. Nitakachomtumia baba yako atapungua kwa siku moja. Nyama atabishia kwa mama yako. Yaani mama yako mkeka, baba yako godoro la nchi 12. Yaani ndio kichwa cha familia ndio hicho kizito, na atasaidia familia kama sio utapeli.
Yombo yaishe.
Nitafutieni chakula njirekodi, la sivyo nitaongea mpaka mnafunga.
Kamtafuteni chips makange italipa mwenyewe.
Sili chips mimi na kipengele usiku. Kalete kisinia cha chips.
Kisinia cha chips? Wewe umesema uli chips.
Ndio maana nikaagiza kisinia. Kwenye chips haweki chips peke yake, kuna nyama, kuna vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nitachagua eti sili chips, sina mdomo.
Kamtafutieni afu mwache peke yake.
Na soda mbili, moja ya kushusha pressure mlonipa, nyingine ya kulia chips.